Alhamdulillah. Asha Abdullahi kama anakusudia yeye ni amekutana mke wake ametoka manii, lazima aoge janaba. Haisihi kusali mpaka aoge janaba, aweke nia, aoge mwili mzima. Lakini kama anakusudia yeye manii shahwa inatoka kwake, hawezi kuzuia, saa yote inatoka. Kama anakusudia hivi, hii ugonjwa ina hii ipo, lakini ulama wamekhtalafiana Sheikh Abdullahi, kama mtu anatoka kwake manii kama ugonjwa wakati yote anaona anatoka tu, yeye hahisi anatoka tu. Wengine watu wanapata ugonjwa hii, yaani mtu anaangalia manii imetoka saa ngapi hajui, na kila wakati saa yote anatoka ndani ya sala ndani nini, yeye hawezi kuzuia na hawezi control. Ugonjwa kama hii ipo, ulama wanasema huyu mtu haifai kwake kuoga, sio lazima. Kwa nini? Anasema hii ni ugonjwa, na wanatumia hadithi ya Mtume sallam anasema fa idha qadhafta faghtasil. Maana Kiswahili kama taweka sawa, kama qadhafta maana yake kutupa. Kawaida ya shahwa manii, mtu kama yuko mzima lazima aruke, lakini huyu haruki, inatoka kama mkojo, ni mgonjwa. Sasa Mtume anasema fa idha qadhafta, kama imetoa shahwa yako imemrusha, wewe imemrusha shahwa inaruka wakati inatoka Kwa kasi.
kwa kasi.
Mtume sema ile mtu aoge. Hadithi imechukua ulama wengi na mimi nakubaliana nao, ile ambayo inalazimisha kuoga, hii ni ugonjwa hii, hamna haja kuoga hii, madama yuko nje wa control yake, nje wa uwezo wake. Anaoga mara moja tu, lakini kila wakati unatoka utakuwa tabu kwake kuoga. Almuhim, kama imetoka kasi, maana yake imetoka hii ambaye ile kwa hisia, lakini ambaye hatoka katika hisia sio janaba, hii ni ugonjwa hii. Naam.